Mwezi huu wa Disemba ambao tumeingia ni mwezi ambao wa kukumbukwa na Bwana, na kila mtu ajue ya kwamba sehemu yako ya kukumbukwa na Bwana iko na watu wote katika Biblia ambao Mungu aliyowakumbuka, those that were remembered of the Lord. Mungu aliwatenda mambo yasiyo ya kawaida. Mungu aliwainua, Mungu aliwaponya waliokuwa wagonjwa, Mungu aliwajenga wale ambao walionekana ni kana ya kwamba hawako established katika maisha. Waliokumbukwa na Bwana, God settled them. Mungu alifanya wawe imara katika maisha yao, either maisha ya biashara ama maisha ya kazi ama maisha ya kifamilia. Tuko katika mwezi ambao ni wa kukumbukwa na Bwana, na ombi langu ni ya kwamba nikianza programu hii, Mungu akakumbuke maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akakumbuke maisha ya familia yako. Mungu akakumbuke maisha ya watoto wako. Mungu akakumbuke kazi ya mikono yako. Mungu akakumbuke maisha yako. Kuna watu kadhaa ambao nitakao wataja kwa Biblia ambao Mungu aliwakumbuka. Nikianza na Genesis chapter 8 from verses 1. Mahali ambao Biblia inasema ya kwamba and God remembered Noah. Mungu akamkumbuka Noah. Mungu akamkumbuka Nuhu. Kuna wakati ambao Mungu amemwambia Nuhu ya kwamba niko tayari kumaliza dunia mzima kwa sababu uovu wao umeongezeka. Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Nuhu ya kwamba ili wewe ukawe salama, wewe pamoja na familia yako, jitengenezee the ark na ukaweze kuingia ndani yake. Na Biblia inasema kukawa na mvua kwa wakati wa mrefu sana, na Biblia inasema ya kwamba mvua ikamaliza kila kitu, watu wote, mambo ya kila aina yote, wanyama karibu wote wakamaliziwa. Lakini Noa kwa sababu alikuwa already ameingia katika ark, neno la Bwana linasema ya kwamba yeye alihifadhiwa pamoja na watu wanane wa familia yake na wanyama kadhaa wa kadha. Na ikafika wakati ambao ndio sasa wa Noa kuondoka na kutoka katika ile ark. Neno la Bwana linasema vizuri ya kwamba Mungu katika ile sura ya 8 kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza, Mungu akamkumbuka Noa na akamwambia sasa ni wakati wa kutoka. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Noa ametoka katika mwanzo mpya kabisa, kwa sababu mambo yote yalikuwa yamemaliziwa. Mambo yote, maisha ni kana kwamba hayakuwa. Maji ilikuwa imejaa katika dunia mzima, watu wote ni kama wameuliwa na Mungu. Lakini Noa akatoka katika ark na familia yake. Mungu akamkumbuka. Katika ile hali ya kukumbukwa alipata mwanzo mpya. Nataka kila mtu ashike hivyo ya kwamba wakati Noa alikumbukwa na Bwana, alianza mwanzo mpya wa maisha. Na kwa hivyo nikisema Mungu katika uwezo wake wa Roho Mtakatifu amenena na moyo wangu ya kwamba mwezi huu ambao ni wa Disemba ni mwezi wa kukumbukwa. Ninaomba ya kwamba Mungu akakupatie mwanzo mpya kama vile ambavyo alivyompatia Noah a new beginning. It is my prayer in the name of Jesus this morning that God Almighty, this month of December ambao ni mwezi wa kukumbukwa, ningetaka kuomba ya kwamba Mungu akupatie a new beginning. May God give your children a new beginning. May God give your life a new beginning in the mighty name of Jesus Christ.